Inapata burudani na yenyewe na macho yetu, lakini ndio sehemu mojawapo ambayo tunawapata wachezaji waliopitia mafunzo, lakini pia na kuonyesha vipaji vyao ili baadaye kukuza vipaji vya watoto ambao wanatuangalia.
Kwanza kwa kipekee kabisa ningependa kushukuru mgeni rasmi RPC wa mkoa wa Mbeya, karibu sana ILEMI. Sisi tunashukuru sana kwa kufika katika ILEMI Day Bonanza. Tunashukuru sana. Awamu hii diwani kijana nimekuja, diwani mwanamichezo, tumeungana kwa pamoja kuhakikisha haya mashindano yanakuwa makubwa na tunaibua vipaji vya kutosha ndani ya kata ILEMI. Kwa mimi niendelee kushukuru RPC, uendelee kutushika mkono hivyo hivyo nyakati zote ambazo tunakuwa tunakuhitaji. Tunashukuru sana. Lakini bonanza hili linaanza siku ya leo na tutalihitimisha siku ya tarehe 22. Lengo kuu la bonanza hili ni kuwaweka wanailemi pamoja, kuhakikisha tunapunguza vitendo vya kihalifu, lakini tunabadilishana mawazo matatu, na tumekubaliana mimi pamoja na kamati yangu ya maendeleo ya kata tutakuwa tunalifanya bonanza hili kila mwaka tarehe kama hizi kuhakikisha wanailemi wanaendelea kufurahia bonanza hili wakati wote. Kwa mgeni rasmi, tamasha hilo tutalihitimisha kwa mashindano ya kuimba, tutakuwa na mechi ya fainali, lakini tutakuwa na mechi ya netball. Nadhani tuna uwanja wetu wa netball tunaandaa pale kwa wakina mama, wakina dada, mjiandae pia, tutakuwa tuna mashindano ya netball na timu itakazoshinda kuna zawadi nono ambazo kamati ya kata tumeandaa kupitia pamoja na polisi kata yetu kwa kata ya ILEMI Peter Igalika. Kwa mimi mgeni rasmi, sasa ni wakati ambao tunakuomba kusikilizia tuzindue mashindano haya sasa.